Mwenzangu Hamed Juma Balo, kwa sasa nipo katika kituo cha kujumuishia kura katika kaunti ya Trans Nzoia na ni shughuli inayofanyika katika Kitale School, na kwa kweli ni wengi wamekuwa wakisubiri sana kutaka kujua ni nani ambaye ameibuka mshindi katika kinyang'anyiro cha kiti cha ugavana katika kaunti ya Trans Nzoia, huku macho yote yakielekezwa katika ushindani kati aliyekuwa mshirikishi katika eneo la Rift Valley George Natembeya pamoja na Chris Wamalwa wa Ford Kenya. Lakini mwanzo ni kuarifu Hamed Juma Balo ni kwamba kaunti ya Trans Nzoia ina jumla ya maeneo bunge matano, na hadi kufikia sasa ni maeneo bunge manne ambao wameweza kutoa matangazo ya mwisho ya uchaguzi ambao ulifanyika juzi. Kwa hivyo kwa sasa matokeo yanaashiria kwamba katika kiti cha ugavana ambaye anaongoza sasa katika kaunti ya Trans Nzoia ni George Natembeya wa chama cha DAPK akiwa na jumla ya kura 122,398, akifuatwa kwa karibu na Chris Wamalwa wa Ford Kenya ambaye ana jumla ya kura ya 64,659. Katika kiti cha useneta anayeongoza kwa sasa ni Alan Chesang, ana jumla ya kura 88,000 na kura 42. Joshua Werunga anamfuatilia kwa karibu akiwa ni wa chama cha DAPK akiwa na kura 45,271. Katika kiti cha uwakilishi wanawake anayeongoza ni Lilian Siyoi wa chama cha UDA, ana kura, jumla ya kura yake ni 71,619. Alafu anafuatwa karibu na Fanis Katundi wa DAPK akiwa na jumla ya kura 51,385. Hayo basi ni matokeo ya uchaguzi kutoka maeneo bunge manne. Ina maana kwamba kuna eneo bunge moja ambalo ni la Cherangany ambapo bado shughuli ya kujumuisha kura inaendelea pale, kwa sababu kulikuwepo na vurugu jana katika kituo hicho cha kujumuisha kura ambapo wafuasi wa wanasiasa wawili walipambana na kutatiza shughuli ya kuhesabu kura, na hivyo basi kuwabidi maafisa wa polisi kutumia vitoa machozi kuwatawanya. Kwa hivyo bado shughuli katika eneo bunge hilo linaendelea, lakini kumbuka kwamba bado kwamba Joshua Kutuny ambaye amekuwa mbunge wa eneo hilo aliweza kukubali kushindwa hapo jana. Kwa hivyo kinyang'anyiro ambacho tunasubiri katika eneo bunge la Cherangany ni kati ya Patrick Simiyu pamoja na Wesley Korir. Kwa hivyo ni matokeo ya uchaguzi ambayo tunafuatilia kwa karibu, lakini kwa sasa tunaweza kuripoti kwamba George Natembeya anaongoza katika kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Trans Nzoia akiwa na jumla ya kura 122,398, akifuatwa na Chris Wamalwa ambaye ana kura 64,654. Hiyo tu ni kutokana na matokeo ya uchaguzi kutoka maeneo bunge manne. Inafaa ukumbuke mwenzangu Balo kwamba katika kiti ama katika eneo bunge la Endebess aliyetangaza kuwa mshindi katika eneo bunge hilo ni Dr. Robert Pukose wa chama cha UDA ambaye aliweza kupata kura 15,374. Kumbuka Robert Pukose ameweza kupata kiti hicho kwa sababu yeye ndiye amekuwa akihudumu kama mbunge wa eneo hilo. Katika eneo bunge la Saboti, Caleb Amisi aliweza kushinda uchaguzi, ni wa chama cha ODM, alipata kura 25,469. Katika eneo bunge la Kiminini, Morris Kakai Bisau aliweza kuibuka mshindi kwa kura 29,532. Kumbuka Morris Kakai aliweza kuwania kiti cha ugavana mara mbili mfululizo, lakini hakuweza kushinda. Katika eneo bunge la Kwanza aliyeibuka mshindi ni Ferdinand Wanyonyi. Kwa hivyo ni hayo kwa sasa, mwenzangu Hamed Juma Balo, na tunazidi kufuatilia matangazo haya kuhakikisha kwamba tunafahamisha watazamaji wetu jinsi mambo yanavyotukia. Na kinachoendelea sasa katika eneo hili ni shughuli ya kujumuisha kura na maafisa wa IEBC hapa, ikiwa mpiga picha wangu Nyongesa ataweza kupiga picha hizo, ataweza kuleta hizo picha kwa karibu. Naarifiwa aliye studio ni Nancy Onyancha, mwenzangu Balo hayupo. Nyongesa, ikiwa unaweza kukaribia hizo picha, ni kwamba maafisa wa IEBC sasa wanajaribu kupitia kura hizo na kuhakikisha kwamba wale maafisa kutoka maeneo bunge manne wameweza kuleta matokeo ambayo ni hakiki kabla waweze kujumuisha matokeo kutoka maeneo bunge yote matano na kuweza kutangaza ni nani ambaye ameibuka mshindi katika kiti cha ugavana, ni nani ambaye ameibuka mshindi katika kiti cha useneta na ni nani ambaye atawakilisha wanawake katika kaunti hii kwa miaka 5 ijayo. Kwa hivyo mwenzangu Nancy, ni hayo tu ambayo tunayo kwa sasa. Kwa hivyo wale ambao wamekuwa wakitaka kujua sana kinyang'anyiro cha ugavana inakuwa vipi, basi George Natembeya ambaye alikuwa mshirikishi katika eneo la Rift Valley, yeye ndiye anaongoza katika kura ambazo zimetolewa matokeo yake kutoka maeneo bunge manne kati ya tano. Kwako Nancy.